Protect our women, protect our children, protect our churches, protect our leaders, protect our businesses. Na mimi niseme, nikwambie William Ruto, nikwambie William Ruto na Kipchumba, umesukuma hii jamii yangu kwa ukuta, umetusukuma, umefuta watoto wetu kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara zetu. Sasa unatupiga mpaka vita ya mwili, mnanajisi wa mama wetu. Mimi kama kiongozi siwezi kubali. Sisi watu ya mlima hapana waoga. Tulifukuza mzungu mweupe hapa Kenya, tulifukuza mzungu hapa Kenya. Harambee! Mzungu alienda hakuenda? Moi alijaribu kuhangaisha hii jamii, tukamfukuza. Wewe Kasongo, nataka nikuambie nikiwa hapa mbele, hutatisha jamii ya mlima Kenya tena, hutauzia sisi uoga, hutatuma goons kuhangaisha sisi na kuharibu biashara yetu. Vile serikali imeshindwa kutulinda, vile serikali inatumia wahuni kutuhangaisha, watu ya mlima Kenya, Riggy G akiwa kiongozi ya mlima ametangaza vijana wetu watalinda jamii yetu from anybody anytime. Harambee! Harambee! Nimeona Kasongo umetuma Duale anatukana jamii yetu, anasema hata sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, tulikuchagua wewe bure. Umefika pahali umetudharau, umetutukana na tuita makabila, umetuma goons wameumiza sisi. Sasa unatuma Duale atukane jamii ya mlima, hata sisi ni mafisi. Wacha nikwambie Kasongo, tumekubali sisi ni mafisi, tumekubali. Na kuambia wewe, mafisi ya mlima milioni 8 wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze uende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ ithe ndatweta Haiti tũgokĩra tene tũmũrĩe tũmũtanuke na tũmerie ainuke kana ndakainuke. Mimi nauliza watu ya Mbeere, mwaka ujao tufanye repeat ya hii uchaguzi ilikuwa hapa. Neguo ila uchaguzi tutarudia, na tulikuwa tumeshinda, hatukuwa tunajua kuchunga, lakini tumeerevuka. Na mimi nashukuru Mungu tuliibiwa hii uchaguzi. Kama hatungeibiwa tungekaa 2027 nyumbani, Kasongo atuibie arudi tena. Kwa hivyo nikiwa hapa mbele, kama kuna kitu ya maana ilifanyika hapa mlimani ni William Ruto na Ruku kutuibia uchaguzi, tukaerevuka, tukachanuka, tukajua ni mwizi ya kura. Sasa tumejipanga, hawezi iba kura yetu tena. Vijana mpo? Vijana mpo? Na ndio nimemwambia hata Karis, wewe usijali, amesema anaenda kutafuta kiti ya senator, atafute asitafute. Na mimi nasema hapa Mbeere North, sasa DCP itakuwa na candidate katika kiti ya bunge ya Mbeere North. Hatutawachia chama ingine sasa. Umeona vile DCP imeshinda Ol Kalou? DCP iweke mtu isiweke? Wangapi wanasema DCP kuwe na candidate? Na yule kiongozi wa hapa alikuwa DCP, nikamwambia aondokee. Huyu Keboi, si ndio? Wewe kuja rudi kwa DCP sasa. Keboi arudi kwa DCP asirudi? Atafute asitafute? Wewe Keboi, nataka niseme pole. Wewe ulikuwa DCP nikakwambia uache. Nataka niseme pole. Ningewacha tu ukae. Lakini ya Mungu, kila Mungu wako na wakati wake. This time round, hii kiti ya Mbeere North, I promise you, itashindwa na DCP na hakuna mtu atatuibia uchaguzi. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikafanya campaign, Karisa akashinda. Nikazubaa, nikaenda Nairobi kukaa nikifikiria campaign imekwisha. Kumbe Kasongo alikuwa anataka nitoke aniibie uchaguzi. Mimi nimeerevuka, nimechanuka. Ol Kalou nilikuwa mwenyewe na command.
Ile vile kura italindwa. Na mimi ndio naambia my colleagues, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, mimi Riggy G, muniwachie nafasi ning'ang'ana na Kasongo kwa sababu hawezi iba kura ya Riggy G. Si ndio? Waniwachie wasiniwachie? Riggy G apewe asipewe? Si ndio? Harambee! Nikimaliza, huyu Karinda amekuja hapa akazunguka hapa na Marinda. Kuna kazi amefanya? Aende asiende? Ametoka hapa ameenda Ol Kalou na milioni 80 na magunia kuhonga watu ya Ol Kalou. Ametoa mattress ya hospitali hapa Embu ameleta Ol Kalou. Ametoa blanketi hospitali ameleta Ol Kalou. Ametoka na viatu ameleta Ol Kalou. Baada ya hiyo vitu yote wakaleta mpaka meli, wakaambiwa one. Akalete gari ya moshi akaambiwa. Karinda akalete mattress akaambiwa. Akalete blanketi akaambiwa. Akalete pesa ya Embu akaambiwa. Karinda aende asiende? Kuna kazi amefanya hapa mbele? Ni bure si bure? Si ni mtu ya Kasongo? Si aende akapikie Kasongo chai? Aende Sugoi ama aende Teso? Eh? Aende Sugoi ama Teso? Teso ama Sugoi? Sugoi. Karinda aende asiende? Wangapi wanasema Karinda ni one term, one term? Kuna mtu mwingine hapa ametuaibisha. Ametuaibisha, anaitwa Mondege. Pale bunge hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati aongee Kimbere. Ni aibu si aibu? Ni bure si bure? Mondege aende asiende? Wangapi wanasema Mondege ni one term, one term, one term, one term, one term? Harambee! Kuna mama ingine anaitwa Double N. Kuna kazi amefanya hapa? Ni one term si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema Double N, Double N? Aya, huyu aliibiwa uchaguzi hapa na Kasongo, huyu wa Muthende. Transformer aliweka hapa, imetolewa, imeenda Ol Kalou. Ni ujinga si ujinga? Sasa huyo mtu alichaguliwa hapa, tangu uchaguzi ishe, kuna kazi iliendelea? Ile maji ilikuwa inaletwa si ilisimama? Yeye alitudanganya wakiwa na Kasongo. Ati akichaguliwa mtu ya UDA, hakuchaguliwa, iliibiwa. Kwa nini ile kazi yote mlianzisha hapa hakuna? Ile maprado ilikuwa inakuja hapa weekend iko? Iko mtu ya serikali amerudi hapa? Hata hapa Ishiara kulikuwa hakuna dawa. Vijana walikuwa wanapigia huyu wa Muthende campaign. Wameenda maandamano hapa, wanasema two term, wakapigwa risasi. Hiyo ndio kazi ya Kasongo. Hata watu wako nyuma yake anapiga risasi. Mimi nikimaliza, naomba hii kiti ya gavana tutafute kijana ako na nguvu. Tutafute kijana ako na nguvu. Kijana ako na msimamo. Kijana ya kufanyia watu kazi. Mimi naomba watu ya Mbeere North, tusiangalie mambo ya ukoo, tusiangalie mambo ya kabila, tuangalie mfanyikazi. Huyu Gitonga Mukunji mimi namuheshimu. Namuheshimu sana. Huyu kijana. Huyu kijana. Harambee! Siakago hoe. Huyu kijana Mukunji aliitwa na Kasongo akapewa hongo ya milioni 40, 40 million, auze Waembu, auze jamii. Akamwambia Kasongo, sitaki pesa yako, ile mshahara inanitosha. Kwa hivyo kwa kuona kwangu nimeweka darubini, nimeweka kabiro kama kiongozi wa jamii, nimetosheka ya kwamba Gitonga Mukunji akipewa kazi ya gavana atachunga mali ya watu wa Embu na atawafanyia kazi. Harambee! Harambee! Tena sisi hatutaki mtu ya yesa kama Karinda. Karinda akiitwa na Kasongo anaambiwa hakuna pesa ya kupeleka Embu, anasema yesa. Mimi nataka mwanaume kamili ambaye ataangalia Rais kwa macho, amwambie patia watu ya Embu haki yao. Tunataka mtu ambaye hawezi uza jamii yetu. Mundu ũtangĩendia rũrĩrĩ, nĩguo? Nĩguo? Tũkwenda mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ, nĩguo? Tũkwenda mũndũ ũrĩrũgamaga na nyũmba yao. Mwanake ũgwĩtwo Mũkũnji nĩ gĩtungati, nĩ mwanake njamba, nĩ mwanake mũnini, nĩ mwanake wĩna megutha. Ndĩramũria mũmwambararie, mũmũhe gĩtĩ kĩa gavana wa Embu. Nĩ mũkũmũhe? Wangapi wanasema Mũkũnji apewe, Mũkũnji apewe, Mũkũnji apewe? Harambee! Harambee! Kwa sababu tunaenda mkutano Embu, nataka Mũkũnji useme tu dakika moja, nipatie wale wengine hapa one minute, tuende Embu kabla giza kuingia.
Hey! Hey!